Sasa kwa kuzingatia kile walichokionyesha katika mechi iliyopita dhidi ya Wydad kule kwao nchini Botswana na kufungwa 1-0, Jwaneng Galaxy chini ya mwalimu Morena Cuthbert Ramoreboli wanatarajiwa kikosi chao kukipanga kama ifuatavyo, kwamba siku zote kama katika mechi hiyo walipanga kwa mfumo wa kuwa na golikipa, halafu kukawa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji tunasema double pivot, lakini pia wakawa na viungo watatu wa ushambuliaji, halafu pia wakawa na mshambuliaji mmoja kinara. Kwa lugha nyingine, Jwaneng Galaxy katika mechi waliocheza kwao dhidi ya Wydad na kufungwa 1-0 mechi iliyopita, walipanga kwa mfumo wa 4-2-3-1 kama unavyoweza kuona hapa kwenye ubao. Yaani 4 baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Hapa kulikuwa na golikipa Goitseone Phoko, kipa ambaye wanajivunia sana, ndiye anayewafanya lango lao lisifungwe mabao mengi ingawa linafikiwa mara nyingi. Namba 2 katika mechi hii alicheza Moagi Sechele. Nambari 3 alicheza Tlamelo Kologano. Huyu Tlamelo Kologano alicheza kwa sababu mwenye namba yake Kitso Mangolo hakucheza katika mechi hii. Ikumbukwe Kitso Mangolo ndio mchezaji anayeongoza kufanya tackling per match kwa wastani. Huwa anafanya tackling 4 katika kila mechi kwa wastani. Ndiye namba 1 kwa tackling. Tackling, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni ile kuingia uvunguni mwa mpinzani kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Sasa Kitso Mangolo ndiye namba 1 kati ya wachezaji wote zaidi ya 300 wanaoshiriki michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi ambayo ina klabu 16. Sasa katika mechi iliyopita dhidi ya Wydad kule kwao hakucheza Kitso Mangolo, bila shaka ni kwa sababu za majeraha. Sasa badala yake alicheza Tlamelo Kologano. Yawezekana kama hayupo Kitso Mangolo basi atacheza tena. Lakini mabeki wawili wakati ni wale mapacha wawili. Nazungumzia Thabo Lenanyane pamoja na mwenzake Lesego Keredilwe. Wao ndo mabeki wawili wakati alianza nao. Lakini viungo wa ukabaji. Viungo wa ukabaji siku hii alicheza Kutwelo Mpolokang, lakini akiwa kama namba 6, halafu namba 8 katika hii double pivot mwenzake alikuwa si mwingine isipokuwa ni Ngobiziti Masuku. Ngobiziti Masuku. Halafu katika viungo watatu wa ushambuliaji, kushoto alikuwepo mzoefu huyu mwandamizi katika klabu hii ya Jwaneng Galaxy, si mwingine ni Wenda Rudath. Halafu kwa kulia alicheza mchezaji wa kimataifa kutoka Zimbabwe Daniel Msendami. Katikati alikuwepo Gilbert Baruti, wakati mshambuliaji kinara alianza Thabang Sesinyi. Kwa kukumbushia tu, huyu Wenda Rudath ndiye aliyeshiriki kuiharibia Simba msimu 2019-2020, ambao Simba katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huo iliishia hatua za awali, haikufuzu hata hatua ya makundi kwa sababu walifungwa na Jwaneng Galaxy mabao 3-1 kwa Mkapa. Matokeo ya jumla yakawa 3-3. Galaxy ikasonga mbele hatua ya makundi kwa faida ya bao la ugenini. Kivipi? Ni kwamba kule Botswana Simba ilishinda 2-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy iliyokuwa pia ikiongozwa na mwalimu huyu huyu kocha Morena Cuthbert Ramoreboli. Lakini kwa Mkapa ikionekana kana kwamba Simba wana kazi nyepesi zaidi baada ya kushinda 2-0 Botswana. Mpaka mapumziko Simba ilikuwa inaongoza 1-0. Kwa lugha nyingine, mpaka kufikia theluthi, kufikia robo tatu za mechi, yani katika dakika 180 kufikia dakika 135 Simba inaongoza 3-0. Dakika zilizobakia, dakika 45 za kipindi cha pili, Galaxy wakiwa chini ya mwalimu Ramoreboli wakacharuka zaidi. Miongoni mwa wachezaji walioingiza kubadilisha matokeo ni pamoja na huyu Wenda Rudath. Simba wakajikuta wanafungwa 3-1 katika mechi hiyo, na miongoni mwa wafungaji alikuwa ni yeye Wenda Rudath, mgongoni namba 37. Huyu pamoja na kocha wake ni miongoni mwa wale wanaifanya Simba ijione kana kwamba ina kisasi cha kulipiza dhidi ya Jwaneng Galaxy waliowatibulia safari yao ya kufuzu hatua ya makundi mwaka 2019 2020. Kwa hiyo hii inaweza ikawa sababu nyingine pia ya kuongezea mzuka wana Simba kupata ushindi katika mechi hii. Lakini katika mechi hii licha ya kuonekana wamepanga kwa mpangilio wa 4-2-3-1 kwenye kucheza walifanyaje? Huyu Thabang Sesinyi, mchezaji ambaye ndiye aliyefunga bao pekee lililowapa ushindi pekee waliopata katika michuano hii katika mechi 5 dhidi ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco. Mchezaji ambaye Aliyefanya wapate bao pekee kati ya bao moja lililofunga mpaka sasa katika mechi tano huku wakiruhusu mabao 6 ni huyu Thabang Sesinyi mgongoni namba 11. Yeye katika mechi hii ya wiki iliyopita dhidi ya mechi iliyopita dhidi ya Wydad, kwa wastani average position yake ilikuwa maeneo haya. Ndio. Lakini huyu Gilbert Baruti ambaye alikuwa anaonekana ni miongoni mwa wale viungo watatu wa ushambuliaji akiwa kama namba 10. Gilbert Baruti alikuwa anacheza eneo hili. Yes. Halafu huyu hapa Daniel Msendami, yeye alikuwa akicheza average position, tunasema nafasi ya wastani katika mechi nzima alikuwa akicheza katika eneo hili. Huyu Daniel Msendami, huyu Gilbert Baruti, huyu Thabang Sesinyi. Halafu huyu Wende Rudath, yeye kwa wastani alikuwa anatoka hapa anakuja kucheza eneo hili. Yes. Kwa hiyo katika dakika zote 90 kwa wastani walikuwa na wachezaji wanne wako katika nusu ya pili ya uwanja. Halafu beki wao wa pembeni kulia, huyu Moagi Sechele, yeye kwa wastani alikuwa anatoka hapa anakwenda mpaka hapa. Yes. Kwa hiyo anakwenda kusimama eneo hili. Beki wa kulia huyu Moagi Sechele. Halafu beki wa kushoto hapa nazungumzia sasa Kologano. Kologano Tlamelo, yeye kwa wastani alikuwa anatoka hapa anakuja kucheza hapa. Average position, nafasi yake kwa wastani alikuwa anasimama hapo. Halafu kipa wao Gwetsone Poko alikuwa kwa wastani anasogea kwa mbele kidogo hapo. Halafu viungo wao ukabaji sasa. Hapa nazungumzia Masuku, Ngobiziti Masuku. Ngobiziti Masuku average position alikuwa anakuja hapa. Hapa. Huyu Mpolokang average position alikuwa anakuja hapa naye. Yaani katika ile double pivot kwa wastani walikuwa wanasimama hapa. Huyu Mpolokang, huyu Ngozibiti Masuku. Alafu mabeki wao wakati sasa nazungumzia huyu Lesego Keredilwe, average position alikuwa anakuja kusimama hapa. Halafu Thabo Lenanyan average position yeye alikuwa anakuja kusimama katika eneo hili hapa. Yes, ni eneo hili, sorry, sio hapa. Sio hapa. Huyu Lenanyan alikuwa anakuja katika eneo hili hapa. Thabo Lenanyan. Kwa hiyo ukiangalia vizuri hapa, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, utaona katika dakika 90 kwa wastani Jwaneng Galaxy, mbinu za mwalimu Morena Cuthbert Ramoreboli katika mechi dhidi ya Wydad ambayo waliitaka sana wakiamini watashinda kama walivyoshinda kule ugenini Morocco, alikuwa kwa wastani na wachezaji wanne wako mbele, halafu the rest wachezaji wengine waliobaki 1 2 3 4 5 6 wako nyuma ya mstari wakati wa uwanja, lakini karibu na kati ya mstari wa uwanja kama unavyoona hapa. Yes, wako hapa eneo hili. Eneo hili ndio eneo ambalo walikuwa wanacheza zaidi kwa wastani. Matokeo yake ni nini? Wakamiliki sana, sana mpira kwa sababu Wydad kwa kujua kwamba wana usongo sana, wana matumaini sana kuona kana kwamba watashinda hii mechi, na kwa kujua kwamba walipomiliki mpira zaidi iliwadhuru kule kwao Morocco, kwenye mechi hii Wydad wakawazidi maarifa kwa kuwaachia wao mpira, wakamiliki kwa 60%, wakitawala zaidi eneo hili, lakini wao Wydad wakihakikisha wanakuwa na wachezaji watano huku, wachezaji watano huku, ili wanapopata mpira mashambulizi yao ya kushtukiza yawe na maana zaidi, ingawa yalikuwa machache. Matokeo yake kwa kucheza hivi ndipo Jwaneng Galaxy wakapiga mashuti 17, manne yakalenga lango. Wydad wakapiga mashuti 6, moja likalenga lango, lakini mwisho wa siku Jwaneng wakawa 0, Wydad bao 1. Katika kucheza kwao Simba wanapaswa kujua vitu vidogo vidogo kama ifuatavyo. Mojawapo, huyu Mpolokang, huyu ni weak point katika mechi hii, alionyesha udhaifu mkubwa. Simba wanaweza kumtumia huyu kivipi? Ni kwamba katika mipira ya juu huyu Mpolokang mipira mitatu tu aliruka, na katika mitatu hii alifanikiwa miwili, good, akashindwa mmoja. Lakini hii tunaita aerial duels, mipira ya chini tunasema ground duels, kupitia kwa huyu mwamba huyu Mpolokang, Wydad waliwania na yeye mipira ya chini 7, halafu hakupata mpira hata mmoja aliyofanikiwa kwa manufaa ya timu yake. Kwa hiyo ni kiungo mkabaji katika ile double pivot, yeye Mpolokang akiaminiwa afanye kazi chafu, afanikishe kila kitu. Mipira ya chini anatakiwa yeye ndo awe wa kwanza Kwenye kuskani kwake, kwenye kuiona kwake, aikamate ili kubadilisha umiliki wa mpira kutoka kwa Wydad uwe kwao, lakini kwake yeye mipira 7 hapa aligombania, hakuna hata mmoja aliyoshinda. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, katika duels 10, mapambano ya mpira ya juu 3, ya chini 7, yeye alishinda miwili tu, 8 imepita kwake. Kwa hiyo 80% ya mipira Simba wakiamua waweza kupita kwa huyu mwamba huyu Mpolokang kama atapata nafasi ya kucheza katika siku hii. Kwa huyu Ngobiziti, yeye hapa kidogo pana mtihani. Ni mzuri, ni 50-50 katika mipira 10 ya duels, mipira 10 aliyopigania, 5 alishinda yeye, ikiwamo mipira 7 ya chini aliyopigania, maana naye alipigania mipira 7 ya chini. No, mipira juu, mipira 7 ya juu alipigania. Katika mipira 7 ya juu alishinda mipira 4. Katika mapambano 7 alishinda 4, 4. Kwa hiyo kidogo mzuri huyu Ngobiziti Masuku kuliko huyu Mpolokang. Kwa hiyo Simba hapa inaweza ikawa sehemu ya njia yao. Sehemu nyingine unaona katika mpangilio wao kwa wastani, kama watacheza hivi hivi kama walivyocheza dhidi ya Wydad kwenye mechi walifungwa 1-0, manake Simba ina maeneo haya hapa yote haya. Hapa namaanisha mchezaji kama Shomari Kapombe akicheza katika nafasi yake ya beki mbili, anayo nafasi ku exploit ile eneo, kulitumia, akaja akazalisha nafasi za mabao. Na ikumbukwe Shomari Kapombe mpaka sasa ndani ya Simba ndiyo mchezaji anayeshika nafasi ya pili kwa kupiga krosi nyingi zenye mafanikio kuelekea kwa wapinzani. Namba 1 ni Saido Ntibazonkiza, ameshapiga krosi 16. Namba 2 ndani ya Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ni Kapombe ambaye ameshapiga krosi 9 zenye mafanikio. Lakini pia Kapombe ni miongoni mwa wachezaji wawili wanaoongoza ku create chances, kutengeneza nafasi za kufunga mabao. Yeye na Chama wote kwa pamoja wamesha create chances 6 kila mmoja. Kwa hiyo huku Kapombe anaweza kutumia huo uwezo wake alioonyesha mpaka sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kutumia upenyo kutengeneza fursa za mabao kwa Simba. Lakini pia upande huu wa Shabalala. Shabalala kama akipata nafasi ya kucheza, Shabalala mpaka sasa ametoka kueleza yeye ni miongoni mwa wachezaji, kama sijaeleza basi nakumbusha ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Shabalala ni miongoni mwa wachezaji watatu wanaoongoza kwa kufanya tackling katika ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka hapa tunapozungumza. Yes, baada ya mechi 5, namba 1 ni Kitso Mangolo wa jwanenggalaxy, nimetoka kueleza. Lakini wanaofuatia ni pamoja na yeye Mohamed Hussein Shabalala ambaye kwa wastani katika kila mechi anafanya tackling 3. Kwa hiyo Shabalala yeye yupo kama atapata nafasi ya kucheza. Pia ni mzuri Shabalala wa kupandisha mashambulizi. Basi hili nalo ni eneo lake, kwa sababu huku Mwagi Sechele cheza yake kwa wastani anakuwa hapa. Yeye manake anao uwezo wa kuja kuitumia hii nafasi ku create chances kwa ajili ya Simba kuweza kufunga. Lakini pia ili eneo lote hili Fabrice Luamba Ngoma anayo nafasi ya kutupia mipira ya kudondosha nyuma ya washambuliaji ili waitumie, kwa sababu hawa mabwana cheza yao wanakuja sana huku juu. Na katika mechi hii bila shaka watajitoa sana kwa sababu wanaamini hawana cha kupoteza. Katika mechi hiyo Simba wanachotarajiwa ni kufanya kitu kimoja tu, nacho ni kushinda. Ushindi wowote ule, 1-0, 2-1, 2-0, 9-0, 4-1, vyovyote vile, alimradi kushinda. Bas, ili hatimaye wafuzu kwa hatua hiyo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Matokeo mengine yoyote yale itakuwa ni muhali, itakuwa wana wakati mgumu, kwa sababu itabidi kwa mfano wakifungwa basi watakuwa hawaendi katika hatua ya robo fainali. Wakitoa sare itabidi wasubiri matokeo kati ya mechi ya ASEC Mimosas dhidi ya Wydad Casablanca itakayochezwa kule nchini Morocco. Sasa hapo itakuwa ni nusu kwa nusu, watakuwa hawana uhakika kwa sababu hatima yao ni vyema ikaendelea kuwa mikononi mwao, na ili kuwa mikononi mwao kwa maana kwamba wana nafasi nzuri zaidi, nayo ni kushinda. Tena wanacheza nyumbani kwenye uwanja wa Mkapa ambao ni matarajio ya wengi kwamba Watanzania hususan mashabiki wa Simba watafurika kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuiunga mkono timu hii inayoongozwa na mwalimu Abdelhak Benchikha na hatimaye ipate matokeo ambayo yanatarajiwa na Watanzania walio wengi. Kufanikiwa kwa Simba katika mechi hiyo kwa maana ya kushinda, maana yake kutaiandikia Tanzania historia mpya katika medani za soka, kwa sababu kwa mara ya kwanza itaingiza timu mbili hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio Yanga tayari wameshafuzu hatua ya robo fainali, na sasa Simba wakishinda wataingia hatua ya robo fainali, na hivyo kulifanya taifa la Tanzania kuwa ndio taifa pekee barani Afrika kuwa na timu mbili katika hatua ya robo fainali pindi ikifanya hivyo.